Hi amazing people, welcome back to my YouTube channel. Today, Pauline here with another video. Amazing soul. You've seen this face so many times in my channel. She's my sister, you know. I love her. We love her. So guys, we are here today with Verah Bernice. I've just told her name, but I want her to introduce herself.
Hi viewers, I'm Verah Bernice. YouTube channel name Verah Bernice Media. Welcome.
Yes, so she's Verah Bernice. Go in her YouTube channel, check her out. The first video we have done with her is how to raise a 0.5 biracial kids and step kids. That was an amazing video. If you have not watched that video, kindly go back and watch that video.
Watch and don't forget to subscribe.
Yes, go in our channel, subscribe. If you have not subscribed to my channel, come back and subscribe. And then guys, we heard of a story where Verah was conned by people. Some people wanted to con her. I don't know what they want from her, but we are here to know the story. So just pick your popcorns or your cup of tea or cup of coffee, relax, and let's get to hear the story. So Verah, karibu sana.
Thanks.
Tell us what happened, Mama.
So it happened that day they called me.
Yeah.
I think it was on a Saturday.
Yeah.
That is after coming from Tuko. So they called me, I think it was 2 weeks after. I don't remember, but they called me on a Saturday. So these people told me that they were calling from UN. And indeed, when the number, Truecaller ilikuwa inatoa, it was a UN number.
Wow.
So I was that convinced this call is coming from UN offices. So after calling, they told me that we saw your story on Tuko and we really want to help you. And he told me that we want to give you a job.
Yeah.
So I was very happy, by the way.
To get the job.
Yeah. So they told me that because it was on a Saturday, I didn't know that they don't work on weekends. Hata kwa comment section ndo nilikuwa nasikia watu wakisema ati they don't work on Saturdays. On Sundays, that is because we were to meet the following day, which was on a Sunday.
Sunday, yeah.
So we met and he sent me fare. Hey, for the first time nimekula fare.
Ulikula fare.
Fare ya con.
Uh-huh.
Yeah, so they sent me money to cater for my transport.
Yeah.
So I took a cab, tukafanya nini? Tukaenda, I go and meet him sasa.
Yeah.
So the man was, do I mention the name?
It's okay, go ahead.
Eric. So the person who called me was Eric. He introduced himself as Eric. And then the person that he referred me to, now that the person that I was going to meet was Peter. So he gave me number ya Peter. So I was to meet him, but through Peter.
Yeah.
So nikachukua cab. So upon reaching Jogoo Road, he told me that no, we are not going to meet again at UN office. So we are going to meet at Village Market. So I told him it's okay. So nikaambia driver, we are not going to UN offices karibu na US Embassy. So now we are going to Village Market. So tukaenda mpaka Village Market. So upon reaching there, I think I waited for like 30 minutes hivi. Nikampigia simu, nikamwambia I'm already there at Village Market, where are you? Akasema no, I told you me I'm busy. That is Eric now. You are going to meet Peter. I thought maybe this is the boss. Eric now is the boss. Now he's sending a secretary who is Peter. So when I reached there, I called Peter because Eric gave me his number.
Yeah.
So I called him and told him, Peter, I'm already here at Village Market. Where are you? And he told me that I'm not around. Just stay there for a while. Ingia tu hapo ndani, you will get a butter shop. And then there are some seats there. Wait for me there. Which he did. I waited for some time, then he came. After coming, now Eric called me if nime meet Peter, and I told him yes, to communicate, he's on his way coming.
Yeah.
Yeah. So we stayed there. I stayed there for some time. Then Peter came. After he came, now we are going to meet now Eric.
Yeah.
So Peter akanitoa kwa butter shop. Then we proceeded to another, there's like a restaurant there. So that is when Eric came and joined us later. But ni ule mtu alikuwa anajifanya, you know, this big, big people.
Yeah.
Is busy. Kila time anaangalia watch, like it's like Yeah.
My time is going, yeah? Yeah.
And all the time ako kwa simu.
Yeah.
So Peter told me that Eric is a very busy person, so amenihand over kwako so that I tell there are some things that I need to tell you before getting the jobs. So you need to have, I don't, he said, do you have your ID? I said yes. Passport, what, what, what. I didn't have a passport because earlier when they called me, they didn't tell me to carry those Yeah.
details. Yeah.
So akaniambia ti nani, now Eric left. He just stayed there for a short, like 10 minutes hivi. And just to confirm that I was the one, alikuwa anaongea. So, oh, it's okay, nimeona you are the one I saw on Tuko. We want to help you now. I'm handing you over to Peter. Now Peter was telling me that now because before we absorb you kwa UN, there are some things you need to have first. So akaniuliza, do you have a certificate ya COVID? Yeah, that jab. Nikamwambia no, mimi sina, sijaipata. So akasema, now first go and do a nini, go and do a photocopy of your ID, which I did, alafu na passport. So those I just did them within the nini.
The area.
Yeah. After that, he told me whether I have a nini, how do we call it? This one, certificate of good conduct. I had. Akaniambia, which one? This one that I'm forgetting. But pia ye later he left. So akaniacha peke yangu. So the rest of the things I was doing on my own. Ni ile tu namwambia, I've done this, I've done this, I've done this. So venye nilimaliza, I have the passport and photocopies of nini zenye alikuwa nataka. Nikamwambia, and now I have like almost everything, all the documents that you wanted except your jab. Now he requested me to call Aga Khan Hospital because pia alikuwa anajifanya is so busy.
Busy, yeah.
So I told him, now where do I get their number? Ati si Google. I did. Nikapata namba ya Aga Khan Hospital. After calling them, they told me that they don't give
The jab.
The jab is out of stock. Haiko. Even if I go there, I won't get the nini.
Yeah.
Yeah. So I told Peter the same thing. Akaniambia, it's okay. Now let me organize with the Nairobi Hospital so that Jesus Christ. So si mi nikatulia, So for me nilikuwa naona, things are really working.
They're going well.
Yeah, God anataka nipate hii job. So, and I didn't tell anyone, by the way. So tukakaa hapo, alafu akaniambia he's organizing with Nairobi Hospital. I go and get that. In the meantime alikuwa ananiambia tulia tulia hapo, unaweza take tea if you want, but of course me I didn't want to spend. So siku nilikuwa tunazubaa tu hapo ndani ya Village Market. So akaniambia, now let us, do you have some money with you? Me I said I didn't have money. Si wao ndio walinisendia fare, which means me I don't have money, but of course I had some cash. So mi nikamwambia I don't have any nini, pesa yoyote. Akaniambia nataka venye utafika Nairobi Hospital, that is hiyo yenye iko nini city, sijui City Park kama.
Yeah.
I've never been to those sides, by the way. So kuna sijui inaitwa ni City Park ama wapi. So there's Nairobi Hospital hapo. So niliona kumbe it's a Yeah, si mbali.
Walking distance.
So venye alikuwa ananiambia I take a cab, sikuchukua. So mi nikaangukia nduthi. Ikanicharge, so ikaniacha hapo. So kufika, si nikaingia, akaniambia when ukifika hapo call me so that I alert the doctor that you're already there, akuja akuchukue kwa waiting bay, which I did.
Yeah.
So after Aki, I was so stupid. Alafu these people, I think ni kama walikuwa wanatumia madawa, because mimi when they were telling me those things, imagine hata sikuwa na
You didn't have a second mind.
Imagine, and alafu I don't even question. I don't even say no. Akiniambia go this way, I say yes.
You go.
Yeah. So after kukaa pale, imagine I waited for like karibu 2 hours.
Ndio the doctor at least aambiwe nimefika pale. So nilikasirika juu amenikeep sana. So napigia Peter, "Why are you keeping me this long? So kupiga simu ama you give me your number ya daktari, I call him myself, nimwambia I'm here, akuja nipate hiyo jab, mi nimechoka." So tukaanza kuclash na Peter. Alafu upande mwingine pia naona nitulie since nataka nipoe job.
Job, yeah.
Anaweza ambia boss, who is Eric now.
This lady is not, she's not patient.
Yeah, I cooperate.
Yeah.
So tukaclash na Peter. So hii kuclash naye, nikimpigia simu sana ana decline. Saa mi nikasema, woi, nikaa nimeharibu job. So huyu ndio nilihandiwa over kwake na ana decline simu. So kitu ikaniambia I go kwa reception juu saa inaelekea masaa 9 huko. Niende kwa reception, niende niulize kama kuna daktari sija.
By that name.
Akaniambia hapa though mi ni mgeni but sijasikia daktari kama huyo, but nitakuulizia ulizia, so we relax tu. So before aendelee kurelax, Peter called again. Akaniambia ati, "Mbona sasa unajifanya hivyo?" Nika sana apologize, nikamwambia, "Aki, I'm very sorry, ni venye umeniweka sana."
Umeniweka.
Anasema pia mimi on my side I'm very
Busy.
No, I'm very angry because the doctor is not picking up my calls. Nikamwambia, "See, you give me his number so that I call him direct, nimwambie maybe he's just ignoring you or is busy." Hakunitumia namba ya huyo daktari. So ikawa ananipeleka hivi. So akaniambia ati, "Now I'm sending you a cab." I don't know kama ilikuwa ni gari ama ilikuwa ni cab. This gari inakuja kukupick hapo ikupeleke now Aga Khan. I've talked to them, kuna ile special yao yenye wanakwanga wameweka just for UN employees.
Yeah.
Hey, nikasema thank God after kungoja sana. So akatuma gari, by the way. So that was a saloon car kadogo tu.
Yeah.
Ikakuja ikanipick. Before tufike tena, gari already shanipick with a new driver now mwenye simjui.
Yeah.
So after gari imekuja, si mi nikaingia kwa gari, alafu the driver now alikuwa anajua where ananipeleka, which was Aga Khan.
Yeah.
I didn't know which branch now. So venye tuko kwa gari sasa, before tufike sasa, already tushatoka like tuseme 50 meters away from Nairobi Hospital now. Anapiga tena again, but now ana call driver ati, "No, usimpeleke sasa tena Aga Khan. Nimeongea na huyo daktari, hata though amenikasirisha, but huyu ndio nimework naye for long. We understand each other, so just take the lady back to that hospital again, which is Nairobi Hospital." So mimi ananiambia ati we are going back again na driver now. Namuuliza, tumetoka huko huko, nimeangaishwa, nimekaa huko like 3 hours now, mi sioni nikirudi kati, wacha tu turudi juu ni Peter ndiye amenipigia. Nikamwambia
And all this time wewe ndo unacater for fuel and everything.
Me, the only time I used my money hiyo kudandia boda.
Yeah.
So iliniuma. So si nikarudishwa tena Nairobi Hospital. Sa kukuja hii the second time now, ndio nikaanza sa si ye amenidrop akaenda. Akaniambia, "Now the doctor, we are very sure the doctor is coming to pick you now.
Yeah.
Wait, keep waiting." Mi nani nikatoka. So nikatoka kwa waiting bay, nikaenda kupiga story na soja. Nikasema as I wait, nisiboeke venye niliboeka last time, wacha nipige pige, mi napenda stories. So nikaanza kuongea na huu soja, walikuwa wawili. So nampigia story and kwanza sasa yeye ndiye ananiuliza. Unaona, there are some people wanakuona, but when you don't open up pia hawezi kwa kuuliza.
Yeah.
So akaniambia, "We nimekuona hapo umeshinda, kwani kuna shida gani?" Nikamwambia kuna watu wameniweka weka hapa, wananiambia ati mara sijui nikuje nipewe nini jab hapa, mnapeana? Ati yeye pia ajui.
Ajua hajasikia.
Ajui hiyo story na jab, si yet tu ni soja, hawezi jua.
Yeah.
So maybe more information unaweza pata from the daktari ndio ajue.
Yeah.
So tukapiga piga so mpaka hata tukasahau hiyo. So tulikuwa tunaongea stories zingine tu, how is kazi na vitu kama hizo. So unajua mi hata siku realize time inasonga. Like sasa ni almost one hour, Peter tena hajacall aniambie daktari anakuja kuni. So unajua saa mi nimeingia kwa nani, kwa soja, we are chatting kabisa. Nikamwambia mpaka tunacheza tu ile tunasema kimchezo, like, we unajua venye watu wanaibiwanga, sijui wanaweza kuwa ni con. Mi hata akili yangu hata iko hapo. Bado nasema, we unajua watu kweli soja, wewe wajui these are people from UN. Mpaka namuonyesha simu, unaona this is true call, inaonyesha hii namba imetoka wapi, UN.
So ananiambia yenyewe basi inaweza kuwa ni ukweli, but just be very careful. So unajua it's like huyu lady ndiye alikuwa anafungua macho yangu.
Yeah. Mm.
Mimi huko na, yani sitaki anitoe huko, hata ananiambia these people are not real.
Yeah.
So mi bado na insist they are real. Kwanza hey, mi nikipata hiyo job, wewe unajua venye nimepitia mashida.
Mm.
Ananiambia it's okay, you can never tell, maybe they are real, but we just be careful. Aliniambia hivyo. So bado tuko na yeye hapa almost 1 hour haja call. Now Peter now alikuwa na call tena, akaniambia pia mimi like alikuwa na sound so real mpaka uko convinced aki ni ukweli. Ananipigia kama pia amejam. Huyu daktari sijui anakuanga aje, amenibo sana. Mi hata sijui sasa ni mimi namkulisha, namwambia atulie.
Relax. Yeah.
So unajua ni binadamu, we tulia tu, sa maybe tuone tutafanyaje. Nikamwambia we fikiria, nika
Mm.
hang up, nikamwambia we fikiria alafu utaniambia tufanye aje, uniambie kama nirudi home mama tufanye aje. Within 20 minutes akacall tena, akaniambia nimekaa chini nikafikiria, nao nakutumia tena gari sasa. Now that was a nini, ilikuwa gari kubwa, Prado.
Mm.
Sijui ilikuwa ni Prado but it was a huge car.
Yeah.
Alafu ilikuwa gari mzuri black, but ilikuwa na number plate ya TZ.
Mm-hmm.
Si namba za ni nini? Za Kenya ni KB something, KD ama KC.
Yeah.
So that was T, ilikuwa inaanza na T alafu
That's Tanzanian. Yeah.
So he told me that there's a vehicle coming to pick you there, so be ready. So now alikuwa ananiambia we are not going to any hospital now, we are going to meet Eric again. Juu si hiyo time yote amefanya shughuli zake, so ananiambia Eric now.
Can sort out the rest.
So I need to go with documents already zenye nilikuwa nazo. I go and meet Eric.
Mm.
Ni hand over my documents to Eric. Alafu from there yeye ndiye atajua what next, what we are going to do, ama kama we are going to meet tomorrow, because tomorrow now was official nini, Monday, on a Monday.
Yeah. Yeah.
So akaniambia hivyo, nikasema thank God. After nimesumbukana hiyo yote, finally I think they know how they are going to sort out hizo issue na jab and all that. So gari inafaa kunipick, we are going to meet now Eric, who is the boss.
Yeah.
So after kukuja, unajua pia tusha chat chat hapa na nani na soja. Soja ananiambia be very careful. So mi naona ni kama soja anitaki.
Mm. She's not wishing you well.
Upande mwingine pia nasema inaweza kuwa Mungu anatumia huyu just kunifungua macho. So nilikuwa na divided.
Attention.
Yeah. So it's either nisikie soja kenye ananiambia ama nisikie kenye nani Peter ananiambia. So Peter akaniambia kuna gari nakuja. Mimi na ikuropokwa yangu. Nikaambia soja, soja finally wamepiga simu. Unajua sasa wamesema aje? Hata sasa sitapewa hii job kwa hiyo hospitali yenu mnashinda mkinisumbua. The boss mwenyewe ndiye amesema natuma gari hapa sikuji nichukue niende ni meet ni hand over hizo documents zangu. Kwanza nilikuwa na CV but sikuwa na hard copy.
Mm.
So akaniambia ukiwa na hiyo soft copy fika mpaka mahali niko ndio tuta print.
Yeah.
Nikasema hii kitu ni genuine kabisa. So gari nani nikiambia soja gari nakuja, akaniambia wewe, yani like alikuwa ameshtuka.
Mm.
So kuna gari ilisha kuchukua hapa ikakurudisha.
Mm. Nikakurudisha. Mm.
Sasa tunasema kimchezo like hatukuwa serious, tunacheka.
Yeah.
Utabebwa. Utajikuta sijui forest gani. Namwambia we, siwezi jikuta kwa forest. But nasikia hizo words zenye ananiambia at least zinanigonga, nasikia tu baridi.
You need to be, yeah, careful.
Yeah, but tunacheka. So nikatoka mali soja yako nikaenda nikakaa kwa bench sasa. Nafikiria sasa na meditate hizo words zenye nani ameniambia na niambia, najaribu kuweigh nione zina add up ama.
Yeah.
So mi kuangalia naona zinaweza kuwa ziko sawa juu. First nasema if these people are con,
Ange kutumia fare.
yeah.
Mm-hmm.
Alafu kama these people pia wangekuwa ati maybe they want to finish me, mbona nimeponyoka hiyo gari ya kwanza wakanirudisha, these people are real.
Mm.
Number two, You know this corner watakangi pia uwa meet.
Yeah.
Like na me I happen to meet them face to face, nikajua this is so and so. Though pengine walikuwa wanatumia majina yenye fake, but at least even when I meet them right now I know this is Peter and this is Eric.
Fake. Eric.
So nilikuwa na we, alafu soja pia ananiambia just be very careful. This con siku hizi wako very very smart. So just be careful. So after kukaa hapo kwa bench, Peter akacall akaniambia, "Are you ready? Ulishatoka kwa waiting bay mali nilikuambia ukaribie kwa gate ndio usipatie hao watu hard time kukutafuta juu au sasa hawakujui." So nikasema inaweza kuwa so aliniambia mwenye anakuja kunipick, that is driver sasa wa Eric. Na yenye gari ukiona you are convinced, hey, gari ilikuwa gari ya maana.
Yeah.
So kukuja within no time gari ilikuwa ishakuja, hata ikiingia, but mimi since I sikuwa najua hiyo gari, but alikuwa amenitumia number plate. So venye alinitumia number plate kwa SMS, so nilikuwa nashinda nikiangalia, nikaona hiyo gari. So venye gari iliingia, iliingia na fujo, unajua like iliingia, yeah.
It's a big car.
So hata nani huyu soja tulikuwa na yeye, si walikuwa wawili, kulikuwa na mwanamke na mwanaume. So mwanaume anakimbia, kuna tu gari za heshima, akaenda akafungua that nini, that barrier yenye nakwanga, ikainuka, gari kapita, akaenda akapark. Nini venye amepark hivyo akaanza kupiga hazard. Sasa nikaanza kuongea, soja, unajua
Ndio hiyo.
gari ni hii. Sasa soja, sasa hivyo venye tulikuwa tunapiga story, naona pia ameanza kuhuzunika, namwambia kwani ni nini, si ndio hii gari? So ni ile pia mimi naona soja amehuzunika, mi naye niko I'm happy. Ananiambia ki my dear, venye umeniambia hiyo story, mi nasikia tu kwa roho yangu these people are, si watu wazuri. Mi unaogopa sana. Tulikuwa tumeingiana, yani utafikiria tunajuana, and we were meeting for the first time.
Mnajuana.
So soja akaniambia mimi nasikia roho imekataa kabisa. Namwambia mi naenda, watu ni watu wazuri. So hata hapo tuka exchangeana sa namba na soja. So nile nilikuwa namwambia ati just in case of anything at least I have your number, nitakwambia venye kumeenda, if it is real nitakwambia nimepata hii job. Akaniambia okay, go and try your luck. So after tumeexchangeana namba hapa, si gari iko pale, Peter ananipigia sasa, uko wapi, mbona uchukui masimu na hao watu wameshafika hapo. So mimi kwangu juu bado naongea na soja, namwambia sijaona gari, but of course nilikuwa nishaona gari. Hata soja nilikuwa nimemwonyesha ameona. So ananiambia wewe, nasikia unanibo sana, mbona unakeep watu hapo na wako hapo? Mi namwambia sioni gari yoyote hapa, hata niko nje, sioni gari. Soja akaniambia wewe wacha kujiexpose kwa watu sana, si ushasema gari ndio ile na unatoka kufanya nini? So like mi nilikuwa namwambia ati niko nje, nishatoka nje ya nini, like niko kwa parking.
Yeah.
Akaniambia rudi. By the way alikuwa soja, I think alikuwa older than me kidogo.
Yeah.
So akaniambia come back. So nikatoka huko huko area ya parking, mi nilikuwa nataka kukaribia gari by yeye ndiye akaniambia rudi kwanza.
Ulikuwa karibu karibia?
So si nikarudi. Akaniambia ushafikiria kabisa, you are convinced these people are real? Nikamwambia mi naona wako tu sawa. But from hiyo time yenye ameniambia ati umefikiria vizuri, hapo ndio saa ni kama yani ni kama mtu amekufunika macho hivi sasa amekutolea hiyo kitu yenye ilikuwa imefunika macho.
Mind ikarudi.
Yes, yani ni kama sijui ilikuwa ni usingizi. So hapo ndio nikaanza kufikiria. So ndio namwambia yenyewe hawa watu mbona wamenikalisha by the way? Hawa watu wamenikalisha, imagine nilikuja huko sijui around saa 4. Tukazunguka mpaka kwanza tulikuwa Village Market. Ulikuwa Village Market mama, wewe unaenda kukoniwa. Ai, namwambia naenda kukoniwa aje? Hawa watu wako real. Bas mbona walinitumia do? Huyu mtu bado anapiga mahon. Namwambia soja wacha mimi niende, si niko na namba yako. Akaniambia usiende. Hawa watu wanaweza kuwa ni watu wabaya. So pia mimi yenyewe uoga ikaanza kuniingia. So nikamwambia basi unaona nifanye aje? Wewe usiingie kwa hiyo gari, mimi nakuona. Before niambie usiingie kwa hiyo gari. Yani it's like hawa watu ni kama hata maybe wanasikia conversation zetu.
Oh, the parking was not far from the nini, mali masoja walikuwa.
Yeah. So akiniambia hivyo, hapo ndio saa nikagundua kumbe these people walikuwa four men.
Hiyo gari.
Kwa hiyo gari. So after wamepiga piga mahazard na maon sitoki, ndio wakateremsha vioo sasa.
So ungewaona.
Ehe.
Eh.
So pia wanatoa kichwa hivi nje waangalie.
Wakitafuta.
Ehe, I think walikuwa najua sura ama maybe walikuwa na picha yangu. Juu au sijawameet, I don't know them. So wanaangalia angalia nje, ndio nikahappen kuona sa uso zao au wenye walikuwa hiyo side yetu sasa.
Eh.
But walikuwa wanne, wameangalia angalia wajaona, so it's like they are also worried, they want to leave. So huyu soja ananiambia, si unaona, wakapandisha tena vioo na zilikuwa tinted. So driver, I think pia ni kama alikuwa amechoka ye mpaka alikuwa ame nini yes.
Amelin.
So nani akaniambia, story ni tamu.
Sana. This story is getting juicy.
Nani akaniambia, soja akaniambia, mimi nasikia tu kwa roho yangu kitu imeniambia these people are not real, maybe unaenda atakuuliwa, usiende my friend, mimi sikujui. So it's like huyu soja ndiye alikuwa Mungu wangu sasa. Akaniambia, uh-uh. Na mbona bas kama ni kazi, si wewe ndio unafaa kuwapigia, like unawasumbua na simu, mbona hao ndio wanasumbua na simu?
Unawasumbua.
Hapo ndo yenyewe nafikiria mimi ndo natafuta job, mimi ndo nafaa kuwapigia niwaambie aki please, mulisema mnakuja kunipick, nao ndio wananicall instead. So akaniambia hapa mi naona na sense danger, hata mi yenyewe baridi ikaniingia. So nikamuuliza soja, unaona ni advisable tupigie polisi? Ananiambia, ah, tusipigie polisi now that at least tumeshajua. Sasa hiyo ndo tuka involve sasa huyu nani tukamwambia huyu madam, mi naona ni kama najiingiza kwa moto sasa.
Mwanaume.
Soja anamwambia, anaambia mwenzake. So akambrief, akamwambia, ah, madam, hata mi naona hapo nimekataa, nimekataa kabisa. So akaniambia ati mi naona ujiondoe tu kwa mkono ya watu, by the way, wachana na hivyo venye wanasijua na hoot gari ati uende usiende. So akaniambia the best way ya kutoka hapa ni uchange outfit juu washa kuona wanakujua na hiyo outfit yenye uko nao. So ukitoka, alafu nilikuwa na red hair, nilikuwa na nywele ya red, nilikuwa nimedye nywele. So akaniambia itabidi umetoka hapa kiplani without them noticing ushatoka hapa.
Knowing.
So akani request ya gari sasa na simu yake alikuwa na nini ya Bolt. Akaniambia kama uko na do my friend, hata usibother ati unauliza tena watu, we tumia tu pesa kurudi home. Nikamwambia hata mi yenyewe nasikia baridi imeniingia, ni request tu niende. Kama ni Mungu alikuwa amepanga these people are real na walikuwa wanataka kunipea kazi, watanitafuta tu tena.
Watakutafuta tena.
Alafu na wako na email address yangu, maybe watani reach through my email address na phone number pia. So akaniambia hivyo, akanipatia nguo zake. It happened yeye kumbe ni Muislamu.
Wow.
So akaniambia enda kwa church, shika nguo zangu hapa, hizi ni buibui, enda uvae.
Hebu nikuulize, let me ask you. So, where were you when you're talking with the soldiers? Ulikuwa kwa kale ka that ka house for the soldiers?
Ah, si kwa house.
Eh.
Si, oh, wao pia wako kwa kazi.
Oh, pale kwa entrance ya hospitali.
Ehe, yes.
Oh, ah, yeah.
So tunapiga story, saa zingine pia tuna break.
Eh.
Umepata mtu anaingia na wafanya hizo massage, amuonyeshe yeah, enda usijui sanitize wapi, enda ufanye nini.
Oh, yeah, now I get it. Eh.
So nilikuwa nimesimama hapo kando yake, kando yao.
Eh.
So akaniambia enda uchange, utafute tu means ya kutoka hapa. That is, mi naona nikusaidie tu hivyo. So mi nilikuwa yes nataka, but pia naona aki na lose tu hii kazi tu hivi juu ya upuzi yangu. So nilikuwa hivyo, niende nisiende, but eventually nikasema tu, ah, let me go back home because wamenizungusha from morning and inaelekea saa nini, saa 9 inaelekea saa 10 hivyo, let me go home. Even my kids najua saa wako nini, yeah.
Wako na kugojea.
So nikaenda home, nikatoka na hii gari, hiyo gari yenye alikuwa amenirequestia, nikavaa buibui zake nikatoka. Sasa ile kutoka, my friend, hapo ndo sasa nilijua these people maybe hawakuwa watu wazuri and they knew.
Yeah.
Imagine saa hizo nimevaa buibui, I think walisense gari yenye imekuja ni kama imechukua udem, but hawakuniona juu gari likaribia ile kabisa kabisa as if they are taking a patient.
Yeah.
Una get?
Eh.
So si nikaingia kwa gari, gari katoka. Gari kutoka hivi, au ndio pia wakatoka kwa parking saa hizo sasa.
Yeah.
Hii gari ya nini ya Ya TZ ikatoka kwa parking ikaanza kutufollow immediately.
Yeah.
Wo, nikashtuka sasa. Unajua nilikuwa nimekaa kwa back seat, dere ako mbele, tushamubrief dere huku tuko na wasiwasi, usifikire mimi ni Muislamu.
Yeah.
So tumefanya hivi juu kuna watu wanani stress hapa, hizi nguo zenye nimevaa ni za huyu soja. Soja anacheka. So just in case of anything, ile tu kimchezo mchezo, just know ni kubaya. Yani ni kama tu tunasema tu kimungumungu.
Yeah.
Au watu wakaanza kutufuata. Saa hizo mi natetemeka hivi kwa back seat, wewe dere ona, au watu wanatufuata. So namwambia, ananiambia, "Ah, we tulia." Unajua watu wenyewe yani wako tu hapo, yani hakuna kenye ilikuwa inamsumbua sana sana.
Yeah.
"Ah, tulia madam, hawa watu wanaenda maybe tu shughuli za ni gari ndio imekuwa ikitaka kunichukua hapa, wewe uelewi." So mi niko worried. Ananiambia ati, "Ah, tulia." So tunasonga songa, gari yenyewe pia bado inatufuata. So niko backseat na nilikuwa na imagine these people, anajua sasa wako mad, hata kama wako na gana venye wako sa, mi niko nyuma yao na backseat, unajua hata wakishoot wanaweza kukushoot.
Kukushoot, yeah.
So nilikuwa nimelala sasa, nimesema sitaki kukaa, acha nilale sasa kwa backseat juu so nachungulia hivi naona bado anatufuata.
Mm.
Nikaambia nani, "This is serious now." Nikapiga soja, nikamwambia, "Soja, ile gari ilikuwa parking, juu mnasema maybe na mistake, ile gari ilikuwa parking bado iko hapo ama ndio hii inatufuata?"
Mm.
Ati si mmetoka au pia wakatoka, but mi siko sure kama ati wanatufuata. Akasema, "Guy, hiyo si inabidi mpige polisi ama instead change your direction, mwende direct kwa any police station around." Mimi sijui sasa itakuwa ni wapi. So soja akaniambia, nani huyu driver akaniambia ati, "Ah, kama unaona bas uko na woga sana, itabidi tumeenda kwa nearest police station ndio tu drive tukienda huko. Sat kama ni watu wabaya hawatataka kufika police station." Aya, sa hiyo ni conversation yetu sasa na All of a sudden hiyo time yenye bado tunaongea, sijui hata wali branch wapi.
Yeah.
So kuangalia hivi nyuma tunaona hawako, so hatujui wali branch wapi.
Hawako.
So nani, si wametuacha, we don't know wanaenda wapi. So akaniambia ti, so jua watu tena watufuate, unaona sasa tu nikupeleke tu home venye tulikuwa tumedecide ama unaenda wapi? Nikamwambia, akaniambia it is not a good idea uende home direct na the same vehicle yenye tu si wamemark hata number plate. So uenda wanatufuata maybe na njia ingine, maybe hata pikipiki or you don't know. So si safe kuenda na the same gari yenye already wamesha note ulikuwa ndani. Wacha ni kudrop tao instead, alafu utafute maybe gari ingine ama another means ya kufika kwenye unaishi. Nikamwambia ni sawa. So ile tumefika tao, hata kushuka tu kwa gari alikuwa ananivuta ni as if yani mi ni mgonjwa. So unajua ile una create attention, watu wanafikiria maybe you are sick, kumbe I'm not even sick, jia nilikuwa na uoga. So akanishika akanitoa, alafu pia nimevaa buibui, yani ilikuwa funny. So tukitoka kwa gari ananiambia, "Mam, jikaze tu, jikaze tu." Ile nishashuka but nashtuka ama watu wananifuata, yani nilikuwa tunashtuka.
Yeah.
So akaniambia, "Tulia, uko sawa, ama tuende tu police station basi." So police station pia nilikuwa nasema naenda kusema nini? Au watu wamekucon nini juu unaenda kuandikisha statement, yes, unaenda kuandikisha nini?
Mm.
Watakuuliza umeconiwa? Wamekufanya hakuna.
Hakuna.
So nda nini nini hujakoniwa. So nikamwambia, sioni haja, wacha tu ni tu.
Yeah.
So nikaenda kwa nini, kwa washroom za tao, nikachange sasa, nikavalia nguo zangu za kawaida, nikaeka buibui kusaa kwa bag, nikachukua mat, nikaenda home. Kufika home ile bado nashtuka usiku. Nimelock mlango hadi na chini, but ile nashtuka nikisikia tu hata kitu imegonga mlango hivi nishaamka. So nilikuwa na sister yangu, namwambia, "Maureen, Maureen, ndio sasa." So ananiuliza, "Ndio sasa nini?" So unajua yeye sijamwambia anything, so anashangaa namwambia ndio sasa ndio nini.
Mm. Uh-huh.
So huyu sister yangu pia sijamwambia story ya jui. Sasa akiniuliza ni akina nani, so nikaacha hiyo story hivyo. So that night sasa si simu yangu kawaida tu, simu hiyo time ilipata kaa watu bado wanani call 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 pia, kumbe yao pia walikuwa wananipigia. So the moment nilitoka huko, nilifika home nikawa block.
So but Truecaller normally kuna venye wanakunotify hata kama umeblock mtu.
Inakuonyesha there's a person called you. Yeah.
Yeah, they called me so many times. Sikupick hizo calls. Alafu kuamka niko na nini, mobile banking kwa simu yangu. So nikijaribu ku login, si mi najua password, kuweka pin inaniambia wrong pin. Sasa aje una relate hiyo zinaingiana kwe? So nashangaa kwani nani ameblock hii kitu na mi najua pin ni correct? I don't know this con, hata sijui wanafanyanga aje. So I thought they walikuwa nafikiria maybe niko na do, alafu si nini, mobile banking huwa umelink na namba yako ya simu.
Yeah.
For some time kumbe kuna watu walikuwa wananipigia, alafu wananiambia ati calls zimekuwa diverted kwa namba ingine, ati kuna mwanaume ndiye anachukua simu. So mi nashangaa nani huyo alikuwa anachukua nini, anachukua calls zangu. Alafu kuna time pia network inapotea kwa simu kabisa, but that specific line tu yenye alikuwa anajua ikarudi back the following day sasa. So that was the experience.
So did the money in your mobile app, kwa banki yako kulikuwa, was there any cash that was missing?
Hakuna pesa ilikuwa ina miss, though nilikuwa na some cash, but haiku nini. So with Equity, Equity kuna they block, like when you try to maybe log in na uweke wrong pin kama thrice ama four times, they block.
So they didn't, yeah.
They block automatically. So wana blocking card pia na wana block hiyo mobile banking. Yeah.
Wow.
So after 2 days ndo nikaenda kwa bank mwenyewe, wakaniambia ati there's somebody who was trying to log into your account.
Oh, so
So I guess maybe ilikuwa hao.
it was Peter and Eric.
Yeah, so hawakufaulu. So I was not conned. Unajua wengine wanasema ati nilikoniwa. I was not conned. I was nearly conned. Yeah.
And now the part that now, hey, and yeah, these people played a good trick on you.
Yeah.
So after saying the story and after telling people how it was about to happen or how it happened, so many people told you something and reacted to me included.
Ehe, aki wa Kenya.
Because we cared about your safety.
Eh, eh.
And currently in Kenya, so many people, if people decide to con you, they'll do anything to con you.
Yeah.
Kitambo, they used to tell you, we are calling you from Safaricom, your number is linked to someone else's number, can you put your password, your phones, do what?
Yeah.
That's how people used to con. And now almost everyone, even a class 6 kid like now, can tell you these are con people. But now they've come out clean and smart. You meet even people you can't expect their thieves or what.
Imagine. And they were smart. Like you could tell these people are not lacking.
In form of dressing and everything, yeah?
Yeah, they're not lacking anything in their life.
So, what were people's suggestions? Many people suggested so many, me included. I suggested a lot because I was scared for you. One, as a friend, I became so concerned because I know you. I wouldn't love to hear something has happened to you or your kid because no, if these people can track you, and you people can track you even with your number. They can come even to your house. They don't care how they get you, watakupata. So we were also scared about your well-being. No, even you can't leave the house, even you can't go anywhere. So what did people tell you?
Oh, okay, let me first of all, after that experience, I waited for like two, was it 4 days?
Yeah.
Then I posted that nini, that experience in a video form now kwa channel yangu.
Video. Yeah.
So I think these people are people who are just, maybe they are close to me, or maybe there's somebody who knows me mwenye alikuwa anawapatia information.
Yeah.
So and it's like they are following me in my all social media platforms, such that maybe when I post something they know.
They know.
So maybe it happened they saw this video, or maybe somebody informed them that I have posted a video of iyo con.
Yeah.
So after posting that video, I think I posted it at night.
Yeah.
Sijui ilikuwa ni around saa 4. So by the time ina load kuwekwa nini YouTube, ilikuwa like saa 5. So hiyo time obviously ni odd hours, so umechoka, you want to sleep. So nikalala, nikaacha ina upload, kumbe ikaenda successful, ika upload. So kuamka morning napata wame already video ilishaenda, iko na some views, which means wameona. So they tried to call me again, wakacall, wakacall, wakacall. So nikapata so many missed call. Now Truecaller ina notify, but I didn't pick those calls.
Yeah.
So they tried to call me. So ukiangalia unaona ni blocked numbers hizo za Peter na hiyo office line yenye alikuwa amecall nayo na ya Eric. So they tried to call me, which means they had seen the video.
So after that, unajua nikashikwa na woga. So nilikuwa nasema, "Guy, I just know these people maybe inaweza," juu walikuwa wametulia all along.
Yeah.
They were not calling me again. So after the video, now they started calling back again. So nika suspect maybe inaweza kuwa ni hao. So nikasema, these people, it's like sijawa block vizuri, sijui kama there's a way in which I can block them kabisa, like nisione hata they tried to call. So of course hakuna venye uta block.
Hakuna.
So nika ignore tu. I didn't do much. So nikatulia, alafu ikifika around saa 3 sasa, they called with a private number. And I was curious and tempted.
To pick.
So I picked. So after picking, I think from voice, unajua voice ni kama nilikuwa nishajua jua kidogo. So I think this voice was coming from Peter now. So alafu aliniongelesha Kiswahili. Akaniambia, "Hey madam, unafikiria ati uko smart?" Like si smart ati I'm beautiful, smart like, yeah.
Yeah, smart upstairs. Uh-huh.
Nikasikia sauti, hii sauti inaweza kuwa ni ya Peter juu tumeongea na yeye.
Until umemark sauti ya.
So sikujibu, nilishikwa na woga mpaka mkono inatetemeka hivi, nika hang up peke yangu hiyo call. Sikutaka kusikia tena anything yenye ananiambia, nikakuwa yani na uoga.
Yeah.
So this is the very time nilikuwa nafikiria saa kuenda kwa polisi. Akaanza saa kutuma text, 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 and you can't reply since it's a private number.
Yeah.
You can't reply back. So atumi kwa ile namba yenye nimeblock, but nilikuwa na receive threats. Anaambia, "Unafikiria uko smart, we can still reach you if we want." So unaona hiyo sitakuingiza baridi. So nilikuwa ile nasema, "Guy, ama hata nimekaa hapa and these people wako tu around, wako tu in the neighborhood, wanangoja tu nitatoka nje saa ngapi." From that time ndio sikutoka kwa nyumba juu nilikuwa na woga. Alafu sa ile juu ya hiyo uoga, alafu I had not shared with anybody hiyo story, ndo nikipost sasa YouTube, that it's like nilikuwa na communicate na Wakenya sasa, so watu walikuwa washajua story. So juu ya uoga, I don't know nipigie sasa nani simu. Alafu wengine pia watakujudge obvious, ah, kajinga huko huyo atakoniwa aje, kwani ameishi Nairobi for how long bado anakoniwa? Wengine pia wanasema ni tamaa, niko na tamaa ya pesa. So I think kwa TikTok ndo sasa ilifufua the whole story. Sasa nilirecord nilikuwa na woga.
I saw it.
So nika nini kwa TikTok ndio nikwambia, just in case anything inifanyike juu ya hizo threats nilikuwa nimereceive from hawa watu, in case anything ifanyike kwangu wa Kenya, just know ni hawa macon. Kama nitakufa tu saizi, mjue tu ni hawa ndo wameniua. So after that, I think the video went viral. Nikakaakaa for some time. I think ndio ni wa contact pia. I don't know whether you are the one checking on me ama mimi.
Yeah. After I saw the video, in fact, there's someone who called. It's a pen. You know pen254? You know her?
Yeah.
She called me.
Yeah, she called you.
Yeah, she called me. She told me Bernice is in problem. Why don't you check her on my behalf? Call her and check her out. Thank you so much, pen254, for being concerned for our friend.
Thank you also.
Be blessed. Guys, go check our YouTube channel. She's an amazing, amazing person. So she called me and told me, why don't you call? She was trying to call you, but no, your line was not going through.
Yeah, I switched off my
That's why, yeah, she tried so many times calling you, so your phone was not going through. And since she has seen me and you do a video, now she called me and told me, Pauline, I want to send you, I want to give you an assignment. Why don't you call Verah and check her out? She's having some problems. And you know, since I've not been in YouTube for some time because of work, so I decided, why not call you? So me and my husband became so tensed up. Now we started calling you. Now I'm calling you, your number is not going through.
But we could communicate through WhatsApp.
Now, that's when I decided not to look for you on WhatsApp. So that's when I called you on WhatsApp, and now you told me what had happened. Now we became tense.
Okay, thanks.
So now my husband was like, no, we need to get a way of how to remove you to that place. So Mwakazi became so like, we have to do this. Yeah.
Thank you, Aki. So after that, I think I stayed in the house for like 5 days. Nikiwa tu indoors, sikuwa nataka kutoka nje. I was scared. So hapo kwa comment section YouTube, oh. Watu walicomment.
Zingine nikisoma hivi nalia. Yani that week nilikuwa na stress. Wengine pia ananiambia, "Mbona usiende kuripoti kwa polisi?" So mimi kuenda kuripoti kwa polisi ni ile I'm going to report threat, si ati nimekoniwa. So kunini nikiimagine naenda hivi, lazima nitoke nje pia, si ati utaripoti ukiwa kwa nyumba. So mi nilikuwa na uoga, so nika decide mi nitakaa tu kwa nyumba mpaka maybe things zi cool down tu kidogo, ndio maybe nitatoka. But finally nikaenda police station, nika report.
Yeah.
So kuenda, polisi ananiuliza the same thing, "Were you conned?" Ati no, sikukoniwa. Hakuna kesi hapo. So unakuja kuripoti at these people wananitumia threat messages, saa mi nifanye nini? But luckily kwa hao wenye au viewers, one of them happened to be a CID. Haki yeye ndiye alinisaidia. God bless you so much. Since that time nilimpatia namba ya watu, they have never called.
Wow.
So that is how I overcame maybe.
Wow, guys. So you had this amazing story. No, that's what I'm saying. I hope they are planned from it. Don't, like, you know, you understand.
Kupeana peana namba.
Yeah. So that's Verah Bernice for you. Thank you so much for the Mwakazis Fitness for trying to reach Verah out to help. Thank you to pen254.
God bless you.
Thank you to pen254 wherever you are. God bless you. Go check out their channel and also check Verah Bernice's channel. It's Verah Bernice Media, right?
Yeah.
Yeah. Guys, I hope you enjoyed this story. Be careful and keep safe. Until the next one.
Bye.
Bye.